Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil islami wa manna alaina bi irsali ilaina Muhammadan liyahdiyana subul salam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanashirikiana na sisi kuungana na darasa letu hili tukiwa kwenye kitabu hiki Arbaina An-Nawawiya, kitabu cha Imam Nawawi ambacho amekusanya hadithi 40, Matnul Arbaina An-Nawawiya, matni ya hadithi 40 alizokusanya Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Na tukiwa bado tuko kwenye mukaddima na tukiwa tunaondokea kwenye maneno yanayosema bismillahir rahmanir rahim, wattafaqa alhuffadhu, na wameafikiana mahufadhi wote. Kwenye somo la mustalahul hadithi kuna mustalahu, yani itifaki moja inaitwa hafidh. Hafidhu ni mtu aliyehifadhi hadithi nyingi zaidi, na zile anazozijua ni nyingi kuliko asizozijua, na hakimpiti kitu kirahisi rahisi, isipokuwa kama ni binadamu tu. Huyu ndo huitwa hafidh. Nini cheo chake ni kikubwa sana. Tumefahamia eh? Kwanza zile hadithi anakuwa amezihifadhi nyingi na alizozijua ni nyingi kuliko ambazo hajazijua. Sasa tunaposema hufadh ina maana tuko kwenye jamii, kwenye wingi. Sasa anasema Imam Nawawi rahimahullah, wattafaqa alhuffadhu, wameafikiana mahafidh wa hadithi, wameafikiana yani wamekubaliana mahafidh wa hadithi ala annahu, juu ya kuwa hiyo tuliyoitaja hapo, man hafidha hiyo, ala annahu, juu ya kuwa hiyo hadithun dhaifun, ni hadithi dhaifu. Hadithi dhaifu huwa imepoteza masharti mawili ya kupanda ile daraja, kama kwamba ina masharti matatu. Tumefahamiana eh? Kutakuwa kuna ittisalu sanadi, adalatu ruwati, dhabtu ruwati, adamu shudhudhi wa adamu illa. Ili hadithi iitwe sahihi, basi ittisalu sanadi, ule msururu wa wapokezi we umeshikamana. Tumefahamiana? Alafu dhabtu ruwati, udhibiti wa wapokezi uwe ni mzuri, usiyumbe yumbe, mara yule kasema vile, mara yule vile. Alafu vile vile adalatu ruwati, waadilifu wa wapokezi, wai wote ni waadilifu wa wanaangaliwa wale na wana hadithi kwa taaluma walionayo. Lakini vile vile adamu shudhudhi, ikosekane ile riwaya anayoipokea kujitenga na riwaya nyingine, sije ikawa ni riwaya peke yake, wengi wamesema hivi, ya peke yake imesema hivi, iwe inafanana na nyingine. Lakini wa adamu al-illa, ikosekane na ila itakayoifanya ile hadithi kushuka daraja kidogo. Tumefahamiana? Wattafaqa al-huffadhu, wamewafikiana mahafidhi wa hadithi, ala annahu hadithun dhaifun, juu ya kuwa hiyo ni hadithi dhaifu, hiyo inayosema mwenye kuhifadhi hadithi 40. Wa in kathurati turukuhu, japo kuwa zile njia zake ni nyingi kama tulivyoona zimepokelewa kwa namna mbalimbali, lakini bado ni dhaifu. Waqad sannafa alulamau, na hakika wametunga vitabu wanazuoni rahimahu radiyallahu anhum, awawiradhi hao Mwenyezi Mungu. Walaqad sannafa alulamau, na hakika wametunga vitabu wanazuoni radhiyallahu anhum, awawiradhi Mwenyezi Mungu hao, fi hadha albabi, katika mlango huu wa hadithi 40 40, ma la yuhswa, vile ambavyo havidhibitiki, min almusannafati, katika vitabu vilivyotungwa. Wanazuoni wengi wamekusanya hadithi 40 40 40 40 ili kufanya wepesi watu wazihifadhi wakafufuliwe kwenye kundi kama hilo. Waqad sannafa alulamau, na hakika wametunga vitabu wanazuoni radhiyallahu anhum, fi hadha albabi, kwenye mlango huu wa kuzingatia hadithi 40, ma la yuhswa, vile ambavyo havidhibitiki, min almusannafati, katika vitabu vilivyotungwa. Anasema tena Imam Nawawi, fa awwalu man alimtuhu, wa mwanzo niliyemjua kwamba katunga hadithi ya 40, katunga kitabu kuhusiana na hadithi ya 40. Fa awwalu man alimtuhu, wa mwanzo niliyemjua, sannafa fihi, katunga ndani yake hadithi ya 40, Abdullahi ibn al-Mubarak, katunga kitabu kuhusiana na hadithi ya 40, yani kaandika hadithi ya 40. Abdullah ibn al-Mubarak, ni Abdullah ibn al-Mubarak. Thumma Muhammad ibn Aslam at-Tusi al-alim ar-rabbani, kisha shekhe huyo anaitwa Muhammad ibn Aslam at-Tusi, Mtunisia huyo, al-alim ar-rabbani. Tumefahamiana eh? Hiyo ni sifa mwenye ilmu ya tauhidi kweli kweli. Thumma al-Hasan ibn Sufyan an-Nasai, kisha nani huyo? Imam al-Hasan bin Sufyan an-Nasai, yani Imam Nasai huyo, na ikatunga kitabu 40 Nasaiya. Wa Abu Bakari al-Ajuri, wa Abu Bakari al-Ajuri, sawa sawa, na Abu Bakari al-Ajuri naye katunga kitabu 40 al-Ajuri, kinaitwa hivyo. Wa Abu Bakari Muhammad ibn Ibrahim al-Asfahani, na huyo mwanazuoni mwingine katunga kitabu 40 al-Asfahani, kinaitwa hivyo. Abu Bakari Muhammad ibn Ibrahim al-Asfahani, nisba yake hiyo. Wa Daraqutni, na Imam Daraqutni naye katunga 40 Qutni, kitabu chake kinaitwa hivyo. Wal Hakim, na Imam Hakim na yeye katunga kitabu kuhusiana na hadithi 40 alizozichagua hizi ni quality. Tumefahamiana. Wa Abu Nuaim, na Abu Nuaim, wa Abu Abdurrahman As-Sulami, na huyo Abu Abdurrahman As-Sulami, wa Abu Sa'id al-Malaini. Sasa huko watu za huko ni ndogo. Na huyo Abu Sa'id al-Malini, wa Abu Uthman as-Sabuni, na Abu Uthman as-Sabuni na ikatunga kuhusiana na hadithi 40 kijitabu. Wa Abdullah ibn Muhammad al-Ansari, na Abdullah ibn Muhammad al-Ansari, wa Abu Bakari al-Baihaqi, na Abu Bakari al-Baihaqi. Hiki tunacho tushakitayarisha kwamba tayari hizo hadithi zake nishaziona na nishakiweka kwenye line. Kuna siku inshallah tutakuja kukisoma nacho, hatujakitoa lakini hadithi zake tayari tushazipata. So vitabu hivi vingine huvipati isipokuwa ufanye juhudi uvipate kwenye maktaba ya vitabu vikubwa. Na ikatunga kitabu huyo Imamu al-Baihaqi kuhusiana na hadithi 40. Wa khalaiku, na viumbe, la yuhsuna, wasiodhibitika idadi yao, minal mutaqaddimina, katika wanazuoni wa mwanzo, wal mutaakhirina, na hata wale wa mwisho, karne za mwanzo na karne hizi zilizopita hapo nyuma ndo kama za mwisho. Basi wanazuoni wengi wametunga vitabu kuhusiana na hadithi 40. Wa khalaiku, na viumbe wengi, la yuhswa, La yuhsuna, la yuhswauna, la yuhswauna, wasiodhibitika. Wa khalaiqu, na viumbe, la yuhswauna, wasiodhibitika. Min almutaqaddimina, katika wale waliotangulia na zuoni wa mwanzo mwanzo huko, wal mutaakhirina, na hata wale wa mwisho mwisho wa karne hizi tulizonazo na zilizopita kidogo na kumalizia kwa ulimwengu. Anaendelea kusema Imam Nawawi rahimahullah, waqad istakhartu Allah ta'ala, na hakika nimemtaka ushauri Mwenyezi Mungu mtukufu, jamaa 40 hadithan, kukusanya hadithi 40, jamaa haditha 40, kwa ajili ya kukusanya hadithi 40, iqtidaan biha ulai al-aimma, kwa ajili ya kuwafuata maimamu hawa al-a'lami, wajuzi wa hufadhil islami, na mahafidhu wa Uislamu. Imam Nawawi hakukurupuka tu, bali aliswali rakaa mbili za nini, za istikhara, kumtaka ushauri Mungu kwa hili analotaka kulifanya amwelekeze, na kama lina kheri ampe hamu kabisa, na likawa lina kheri, hata sisi tunaendelea kupata faida. Anaendelea kusema Imam Nawawi, waqad ittafaqa alulamau, na hakika wamekubaliana wanazuoni, ala jawazi alamali bilhadithi dhaifi, ya kujuzu kuifanyia kazi hadithi dhaifu, fi fadaili alamali, katika fadhila za amali, kujiongezea kheri. Na watu wengi hawalijui hili, anadhania hadithi dhaifu labda kama labda kaisema mwanamuziki tu hivi. Hadithi dhaifu si ya mamako, na ingelikuwa kaisema mamako, basi pia ingelikuwa uheshimu maneno ya mama haya au maneno ya baba haya. Ukidharau hadithi dhaifu, basi itakupelekea kuto kuthamini hata hiyo yenye nguvu. Na kwanza tufahamiane, kupata kheri hakuhitaji hadithi sahihi. Nafahamiana vizuri hapo? Kupata thawabu hakulazimishi lazima hadithi iwe nini sahihi, kama kwamba inapunguza nguvu tu ya kile ulichoelezwa kukipa asili 100% 100, lakini hakuna kasoro yoyote. Hadithi dhaifu ikikuambia utapata hiki, tena ndio ikawa hupati thawabu. Kupata thawabu hakutegemei hadithi sahihi wala dhaifu. Hadithi dhaifu inakuwa haitumiki kwenye maswali ya hoja kuhalalishia halali au haramu, au haitumiki kama ni hoja ikiwa inataja sifa za Mungu au majina ya Mungu. Yani kwenye maswali ya akida ya tauhidi hadithi dhaifu haitumiki kama ni hoja. Lakini kwenye fadhailul amal, fadhila za amali kama kutolea mawaidha, tumefahamiana, inakubalika hadithi dhaifu, na ndiyo nyingi tunazozifanyia kazi sisi kuliko hata hizo zenye nguvu. Mtu hajijui tu, sababu anaweza mtu kubeza hadithi dhaifu, kumbe hiyo dhaifu ndo anayoswalia na ndiyo anayofungia, lakini hajui. Anafunga na kuswali lakini kwa maelekezo ya hadithi dhaifu. Na kwanza ifahamike, hadithi dhaifu si kwamba Mtume hakusema. Ikiwa hakusema huwa haitwi hadithi, inakuwa ni uongo tu uliowekwa, inaitwa hadithi maudhui. Hadithi dhaifu manake si kwamba Mtume hakusema, anakuwa kasema, lakini wale wapokezi wengine huwa wana kasoro. Sasa kwa kumnusuru Mtume na kulinda maneno ya Mtume yasichanganyike tu na uongo wa watu wa kawaida, wanazuoni kwa mtu huyu ilikopitia, hii hadithi haina nguvu. Kama unavyoona taarifa hizi, wewe nimeambiwa na nani na fulani, watu wanambeza na pengine ni sawa sawa muongo, hasa habari za kisiasa hizo. Na habari nyingine, wewe ulimsikia nani fulani, yeye asema kamsikia nani, yeye kasema kasikia kwa fulani. Tumevamiana ile friction.
Ndo mashuhuri hiyo hadithi, hiyo taarifa usiichukue kabisa. Hiyo taarifa kigogoni tu, kucheka kuchekesha. Tumefahamiana vizuri. Hadithi dhaifu huwa ni jitihada ya wanazuoni, ndio waliosema dhaifu, hawakuipa nguvu kwa kidogo. Wale wapokezi wengine wana kasoro, ima udhibiti wake si mzuri, yani hifadhi, ima pengine ana wingi wa kusahau, au kidogo si mkweli sana, ndo hushushwa ile. Lakini yawezekana hiyo dhaifu ikawa ina nguvu kuliko hata hiyo iliyoambiwa sahihi, kwa sababu ni jitihada za kibinadamu. Tunafahamiana vizuri, pafahamike hapo, usije ukasikia hadithi dhaifu ukabeza, labda kama ni nini, unachagua machungwa, lile bovu unatupa kule. Unatakikana uifanyie kazi japo siku moja, hata ukisikia ni dhaifu, kwa sababu huenda ikawa hiyo ndiyo yenye nguvu kuliko ile waliosema wanazuoni ina nguvu. Ni jitihada za kibinadamu, huenda wakapatia na huenda wakakosea. Sasa anasema Imam Nawawi, waqad ittafaqa alulamau, na hakika wameafikiana wanazuoni, ala jawazi lamali bil hadithi dhaifi, juu ya kufaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu. Sije ukarusha mikono, hadithi yenyewe dhaifu, hiyo ina nguvu ndio ipi unaifanyia kazi wewe? Fi fadaili lamali, katika ubora wa amali. Inakuamrisha ukiswali raka fulani unapata hiki, ukisoma Qur'an unafanya hivi, ukitoa sadaka unapata hivi. Basi fanya kazi na inajuzu kutolea mawaidha. Lakini anasema Imam Nawawi, wama hadha, na pamoja na hivi, falaisa itimadi, hayakuwa mategemeo yangu ala hadha alhadithi, juu ya hadithi hii dhaifu, bali ala kaulihi, yani yeye Imam Nawawi hajategemea kukusanya kwake hadithi 40 kwamba ndo tegemeo lake ni hadithi hii. Tumefahamiana. Bali ala kaulihi sallallahu alayhi wasallama, ni juu ya tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, fil ahadithi sahiha, katika hadithi sahihi aliposema Mtume, liuballigha shahidu, afikilishe aliyekuwepo hapa, amfikilishie aliyekuwepo hapa ninaposema, minkum, kati yenu nyinyi, alghaiba, yule asiyekuwepo. Kwa hiyo miongoni mwa kufikilisha ni kutengeneza vitabu hivi, ukamnasihi mwenzako kwa kumwekea hadithi, kwa hivi huwa unafikilisha. Na angalia walivyotufikilishia wenzetu wao, wengine wamepokea kwa masahaba, wengine kwa matabiina, kidogo kidogo, mkono kwa mkono, ndo mpaka sisi tunasoma hadithi hizi. Vitabu vimeandikwa na watu wengine, hatuwajui hata kwao, wala hatukusaidia kwenye uandishi wao, labda kuwawezesha. Anatajwa tu mtu, unasikia fulani huyo Imam Nawawi, unamjua huko kwao? Unamjua alivyo? Humjui. Lakini kafuata hadithi ya Mtume sahihi inayosema liuballigha shahidu, liuballighi shahidu, ukitaka utasema hivyo, liuballighi shahidu, ili amfikilishie, ni amri, amfikilishie aliyekuwepo hapa ninaposema mie, minkum, kati yenu nyinyi masahaba zangu, alghaiba, aliyekuwa hayupo. Walillahi alhamdu, hawapo hawa, wamezikwa Madina kwenye Baqii, wengine sehemu nyingine, wengine Uhdi, lakini hadithi zao ndo hizi. Kama ndo wapo sasa tuko nao. Imam Nawawi anasema hajategemea hadithi hiyo kwamba ndo ikamfanya aweke hadithi 40, bali ipo ina msukumo na imemsukuma kiasi fulani, lakini yeye hasa lengo lake ni kufikilisha. Na viwe hivyo kukusanya 40 akahifadhi mtu, viwe sawasawa visiwe sawasawa, lakini lengo lake ni kufikilisha. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, nadhara Allahu mraa, amtie peponi Mwenyezi Mungu mtu, amneemeshe. Kwa riwaya nyingine, amtie peponi Mwenyezi Mungu mtu, Amtie peponi Mwenyezi Mungu mtu. Sio lugha ishafahamika. Nadhara Allahu mraa, amneemeshe Mwenyezi Mungu mtu. Tukibadili lugha nyingine maana itaharibika zaidi hapo, eh? Itabidi tuseme amneemeshe mtu Mwenyezi Mungu. Kiswahili kinasemaje? Amneemeshe Mwenyezi Mungu mtu au amneemeshe mtu Mwenyezi Mungu? Nadhara Allahu mraa, sio sawa. Nadhara Allahu mraa, amneemeshe Mwenyezi Mungu mtu. Samia maqalati, atakayesikia maneno yangu, fawaaha, na akayahifadhi, faaddaha, na akayafikisha hayo, kama samiaha, kama alivyoyasikia. Imepokelewa kwa riwaya nyingi hizi, eh? Hadithi moja ilivyo, riwaya moja, nadhara Allahu mraa, amneemeshe Mwenyezi Mungu mtu, samia minna shay'a, atakayesikia kutoka kwetu kitu, faballaghahu kama samiahu, na akakifikilisha kama alivyokisikia. Kwa nini? Rubba muballighin, huenda rubba muballighin, rubba muballighin, huenda atakayefikilishiwa, au ami samiin, akawa ni mwenye hifadhi zaidi kuliko yule mwenye kusikia kinaposema. Kwa riwaya nyingine ilivyokuja, nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati, amneemeshe Mwenyezi Mungu mtu ambaye atakuwa amesikia maneno yangu, fawaaha, akayahifadhi, halafu akayafikisha kama vile ambavyo kayasikia kwangu. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo fawaaha, akayahifadhi, faaddaha, akayafikilisha kwa mwingine, kama samiaha, kama alivyosikia, min ghairi naqsin wala ziyada, pasina kupunguza wala kuzidisha. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo kulingana na muda wetu ulivyo, tutasimama kwenye sehemu ya pili hiyo, tukiwa bado tuko kwenye utangulizi. Inshallah tutakuja kumalizia sehemu ya tatu kwenye utangulizi huo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.